Naam, Sumaiya Salim ndiye ametufungia kundi la juzuu 10. Mashindano yetu kwa washiriki yameishia hapa, na napenda sasa hivi kumkaribisha Sheikh Salum aje kutupa neno kidogo, pia aweze kuwakaribisha wageni waliokuwepo. Sheikh Salum, karibu. Hapa hapa chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahisi kama vile tumemwagiwa maji ya mvua alafu tukapoa. Tuko katika kikao muhimu, kikao ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wanasoma kitabu cha Allah, wanadurusishana kitabu cha Allah, isipokuwa watu hao watashushiwa rehma za Allah, lakini pia watafunikwa na mbawa za malaika wa Allah. Tuko katika nyumba ya Allah, kisomwacho hapa ni kitabu cha Allah, tena kinasomwa katika njia ambayo inafurahisha wengi, kwa sababu tunajenga jamii ambayo itakayokuja kuwa jamii bora, itakayokuwa mbadala bora ambao utakokuja kukamata yale majukumu ambayo wanayopaswa kuyakamata katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Al-ikhwa, mepewa nafasi hii nizungumze, lakini nitasema kama walivyosema wasomi waliotangulia, waqaftu amamakum walastu ahlan lilwuqufi walisani yathqulu alayya baida anna imtithala al-amri khairun min suluki al-adabi. Nimesimama mbele yenu na sikuwa katika watu ambao wanaostahiki kusimama hapa, isipokuwa kilichonifanya nisimame na nikubali hili ni kutekeleza adabu ya wale ambao walionisimamisha au waliotaka nisimame mahala hapa. Inshallah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu mchache ambao nitakaokuwa nimesimama hapa anipe taufiki na anipe uwezo na anipe yale ambayo yatakayokuwa yametoka min qalbin ila qalbin, yatoke moyoni kuelekea katika moyo mwingine na yawe manfaa kwa umma. Al-ikhwa, hadithi ambayo anaipokea Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu anatuambia ya kwamba inna Allaha, Mtume anatuambia inna Allaha, hakika ya Allah, yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadha'u bihi akharin. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua kwa kupitia kitabu hichi watu, lakini pia anawaangusha wengine. Kwa kupitia Qur'ani hii kuna watu watapanda daraja na wanaendelea kupanda daraja, bali kuna watu ambao watakaokuwa wana thamani hapa duniani mpaka kesho akhira, lakini wayadhau bihi akharin, kupitia kitabu hichi hichi cha Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala atawafedhehesha na kuwadhalilisha watu hapa duniani, lakini mpaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Maneno haya ni maneno ambayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kayapokea Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hapa tuna mazingatio makubwa ya kuzingatia. Kuna watu ambao watakaopanda daraja na watakuwa ni watu wa hali ya juu, lakini kuna watu ambao watakaokuwa ni wa hali ya chini kwa kupitia kitabu hichi. Je, mimi na wewe tunataka tuwe katika kundi gani? Kundi la watu ambao waliotabiriwa kuwa watakuwa ni watu bora, watu wazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au watu wabaya? Kwa kupitia kitu gani au kipimo gani? Ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ikhwata al-iman wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika maneno mafupi sana, anasema yoyote yule ambaye mwenye kuisoma Qur'ani na akaifanyia kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atawavalisha wazazi wake wawili taji siku ya Kiyama. Dhauuhu kanuri shams, mwangaza ambao unaopatikana katika taji hilo au vazi hilo la kifalme siku ya Kiyama itakuwa kama vile ambavyo mwangaza wa jua. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, huyu ni mtoto aliyehifadhi Qur'ani, mtoto aliyesoma Qur'ani. Ikiwa mzazi wake atafanyiwa hivi, ipi dhana yenu kwa yule ambaye aliyehifadhi? Yani mtoto atafanyiwa zaidi ya hayo, na hadithi zimekuja mbalimbali zikieleza ya kwamba mtoto au mtu ambaye aliyehifadhi Qur'ani siku ya Kiyama atakaposimamishwa, Qur'ani yenyewe itakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikimwambia Allah, mkirimu huyu, mtukuze huyu. Atapokuwa Qur'ani itakapokuwa imetamka hivi, Allah atamvalisha guo la thamani mtu huyu. Qur'ani haitotosheka, itasema ongeza tena ya Rabbi, bado. Ataongezewa guo jingine la thamani kuliko la mwanzo. Qur'ani itasema ya Rabbi, mpe radhi zako huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia mwenye kuisoma Qur'ani aliyesoma duniani, amwambie kwamba sasa kila aya ambayo uliokuwa ukiisoma duniani soma ni kupandishe daraja. Haya ni malipo ya kipekee ambayo kwa kuzingatia hadithi ambayo aliyepokea Sayyidina Umar ya kwamba kuna watu ambao watakaopandishwa watakaokuwa ni watu wa hali ya juu kuliko watu wengine kwa kupitia Qur'ani, lakini kuna watu ambao watakaoshushwa. Haya ni mambo ambayo yanayofanyika kupitia jitihada ambazo zinazofanyika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, allimu auladakumul Qur'an fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi Allahi hu. Wafundisheni, yani kazi hii ya kufundisha ni kazi yako wewe mzazi. Mfundishe mtoto wako Qur'ani. Ukishindwa kumfundisha, basi wale ambao wanaofanya kazi hiyo ambayo ulipaswa kuifanya wasaidie, onesha ushirikiano, fanya jitihada, onesha kwamba jambo hilo unalitaka na unataka likuondokee jukumu ambalo ulilopewa ulifanye. Alimu auladakumul Qur'an, wafundisheni watoto wenu Qur'an. Fa innahum, Mtume anasema kwani hakika ya hiyo Qur'ani, awwalu ma yanbaghi an yutaallama min ilmi llahi hu. Sidhani kama wote tunaelewa hili. Ndiyo jambo la kwanza ambalo anapaswa kufundishwa mtoto. Sidhani kama watu wanalitambua hili ambavyo alivyolizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila mmoja kakaa akili yake, fikra zake, anajua ya kwamba mwanangu, jambo la kwanza kufundishwa ni kujua Qur'ani. Unajua sisi wenyewe huwa tunatengeneza mabomu. Mabomu haya yanakuja kutudhuru baadaye. Mtoto tokea yuko mdogo anaanza kufundishwa mambo ambayo hatusemi asifundishwe, lakini amewekwa kwamba ndio first priority, mambo ya kwanza kabisa ya kuangaliwa na kuandaliwa. Matokeo yake mtoto huyu hatojua haki za mzazi wake, hatojua heshima, hatojua jambo lolote la dini yake. Matokeo ya mtoto huyu atakapoishi katika jamii itakuwa ni matusi au unyanyaso au mambo ambayo yanaonesha uzembe wa mzazi wake. Na matokeo ya watoto hawa wanaonekana hufikia mahala wakasema ya kwamba huyu baba au huyu mama ananiletea kauzibe, huyu ndio mchawi wangu. Mtoto ambaye umemlea mwenyewe, mtoto ambaye umemkuza mwenyewe, lakini umeshindwa kujua ya kwamba maadili na kitu ambacho kitachomnyoosha akajua haki zako akakuheshimu ni Qur'ani, umekieka pembeni. Hili ndilo ambalo yatakayokuwa malipo ya kila mtu ambaye kakichukua kitabu akakieka pembeni. Kwa kumalizia, kwa kuwa dakika zangu ni chache na wageni ni wengi na sipendi kurefusha kwa haya ambayo nayataka kuyazungumza, nataka niwape kisa miongoni mwa visa ambavyo viliwahi kutokea katika miaka ya nyuma. Kijana mmoja aliyekuwa amekaa upande wa pili wa mto anataka avuke kuelekea upande mwingine. Kijana huyu alipokuwa anataka kuvuka, Anasubiri boti ambayo itakayovusha watu au jahazi ambalo linalotoka huku kuelekea upande wa pili. Yuko peke yake kijana huyu, kijana mdogo sana, kijana kama vijana ambao leo wametusomea Qur'ani. Kijana huyu alipokuwa amekaa mahala pale anasubiri, ghafla likapita boti ambalo zuri, lina watu wanacheza mule ndani, wanaimba, wanafurahi. Kijana huyu akakataa kupanda mule, kwa sababu haya ni malezi ambayo kijana ukimlea basi anakuwa rahisi sana kuelewa. Na ukiona kijana hujamlea, wewe panda naye hata katika vyombo vya umma hivi, usafiri wa umma, kama kutaimbwa nyimbo na yeye atamalizia. Na kama hajamalizia basi na yeye atatikisika tikisika, maana yake na yeye yumo katika jamii hiyo. Lakini kijana ambaye anayejielewa, kijana ambaye ulimlea vizuri, anajitambua nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Kijana huyu alipoona mazingira yale akajizuia, akasema siwezi kupanda humu, wakamlazimisha. Lakini kijana akasema hapa kuna istighlali alfuras, lazima utumie fursa, chansi ndio hii. Akaingia. Alipoingia, linalofanyika katika jahazi lile, kuna mtu ambaye wanaitakidi kwamba ndio Mungu wao, wamemweka katikati, kila mmoja anakwenda kwake, anamsujudia na kumwekea heshima zote. Kuangalia akasema hapa hapa. Basi kijana kahifadhi Qur'ani kama vijana wetu. Kijana amepata taufiki ya kumjua Allah na kumtambua katika ujana wake. Kijana mdogo sana. Kijana huyu alipofika pale anawasikia watu wanaimba, wanamtukuza mtu, wakimwita Mungu ni mtu. Basi alichokifanya akasoma aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa katika Suratul Hajj, aya ya 73 kama sijakosea. Anasema, ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u lah, enyi watu mnapigiwa mfano, usikilizeni mfano huu. Wanaoambiwa au wale ambao aliokuwa nao mbele yao wanasikia na wanafahamu kinachosemwa. Alipoitaja aya hii, watu wote wakaacha walichokuwa wakifanya, wakamwelekea kijana, wakamwacha Mungu mtu. Walipomwelekea kijana huyu wakaanza kumsikiliza. Mmepigiwa mfano, mfano huu sikilizeni. Mfano gani? Tunataka tujue. Kijana akasema, innal ladhina ta'buduna min dunillahi lam yakhluqu dhubaba, yule ambaye mnayemwabudu kinyume cha Allah, tad'una min dunillah, mnamuomba kinyume cha Allah, lan yakhluqu dhubaba, hawawezi kuumba hata nzi. Hata kama watakusanyika wamuumbe nzi hawawezi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawekea tahaddi ya sawasawa, akiwaambia ya kwamba na hata huyo nzi akiamua kuchukua kitu kutoka mikononi mwao hawawezi kukirudisha. Dhaufa at-talibu wal-matlub, amedhoofika mtu ambaye mwenye kutaka na mwenye kutakiwa, wote wamedhoofika, muomba na muombaji. Mnamuomba mtu, mmepotea, hakuna kitu ambacho mtachokipata. Wale mabwana waliposikia vile wakaanza kubadilika kutokea pale, wakimwambia kijana, hemu una nyimbo nyingine ya kutuimbia? Hawajui hasa kama ni Qur'ani, maskini. Walihisi kama wao walivyokuwa wakiimba na kijana huyu kaamua kuimba. Wanamuuliza, una nyimbo nyingine ya kuwaimbia, ya kutuimbia? Waliposema hivyo, kijana akaendelea aya inayofuata, ma qadarullaha haqqa qadri, hawakumpa Allah subhanahu wa ta'ala heshima ambayo anayostahiki, na ndio maana wamefanya hivi. Vijana ni kazi ambayo wanaifanya hii inapitia kupitia wazazi wao. Huyu ni kijana ambaye alielelewa mpaka kafikia mahala anatoa dawa kwa kile ambacho alichokihifadhi. Lazima tufike mahala tujue ya kwamba hawa vijana ndiyo jamii ya baadaye ambayo itakayokamata majukumu mbalimbali ya dini. Iwapo hatuwalei, iwapo hatuwatazami, tujue ya kwamba tunakwenda kuwaharibu. Kwa kumalizia jambo la mwisho, tuna changamoto kubwa sana hasa upande wa walimu. Walimu kana kwamba wamenituma na mimi nitasema, kwa kuwa kikao hichi Kimejumuisha wanafunzi, lakini pia ndani yake kuna walimu, lakini pia kuna wale ambao wazazi. Nimesema ya kwamba Mtume anasema wafundisheni watoto wenu Qur'ani. Jukumu hili ni lako wewe mzazi. Unaposhindwa, msapoti yule ambaye anayekufanyia kazi hiyo. Usione kana kwamba anafanya kazi ya kipuuzi au anafanya jambo ambalo ni wajibu wake yeye, sio wajibu wako wewe. Jitahidi kumsapoti. Kuna vitu ambavyo watu wamekubaliana katika madarisi mbalimbali kuhusiana na vitu vya kumpeleka kijana huyu mbele, kumfundisha katika mahitaji yake yanayohitajika, lakini na mwalimu huyu ambaye kaacha kazi zake, kaacha shughuli zake, kaacha kutumia nguvu zake katika kutafuta mambo mbalimbali ya kumpa maendeleo, kaamua kukaa chini na kijana wako. Kuna vitu uliyekubaliana navyo kwake, vitekeleze. Na hapa nikizungumza hivi, kuna wengine wanajifanya kama hawaelewi. Mmekubaliana kwamba kuna malipo, malipo haya yalipwe, na usiwe ni mtu mjanja mjanja wa kukimbia madeni. Madeni hayakimbiwi, na hakuna kitu kibaya katika dini kama jambo la deni. Kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawasalii maiti ambao wenye madeni, ambao hawakupata watu wa kuwadhamini kuwalipia. Sasa kuna watu wanachukulia deni ni jambo la kawaida. Ah, si mwalimu tu yule, hata iwe shilingi 100. Madhali unadaiwa, kama ungelikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asingekuswalia. Lazima tuambizane ukweli. Deni ambalo unadaiwa sio leo umempeleka huku, unaona maendeleo yake mazuri, na kwanza unamchanganya mtoto mwenyewe, hapati utulivu, hajui mwalimu gani wa kumshika, hajui jambo gani la kuchukua, unampeleka huku, ukimpeleka huku. Mbona tunakuwa na nidhamu na tunakuwa tuna ustahamilivu, lakini pia tunakuwa na misimamo katika masomo yasiyokuwa ya dini. Ukiwa unadaiwa shule hii, humpeleki shule nyingine, kaganda hapo hapo, utatafuta utatuzi wa kutatua deni lako, lakini sio kumhamisha. Kwa kuwa tunaonekana kana kwamba jambo hili ni jambo la kawaida, ndio watu wanaleta nidhamu za kiubabaishaji, nidhamu ambazo sio nzuri. Kwa hiyo kuna mambo ambayo muhimu katika dini yako. Jambo la kumfundisha mtoto ni jukumu lako, na yule ambaye anayekusaidia lazima umkirimu, lazima umheshimu, lazima umtekelezee kile ambacho mulichokubaliana. Hauzi. Na laiti kama angelikwambia kwamba hichi au hii unatakiwa unilipe, usingeliweza kulipa thamani ya kile ambacho anachokifanya kwa mtoto wako, kwa sababu anakujengea mtoto ambaye atakayekuja kuwa mtoto bora, mtoto ambaye atakayekujali wakati wa uhai wako, lakini pia atakuja kukujali na kuthamini wakati wa kufa kwako. Huyu ndio kijana ambaye muhimu kwako wa kumwangalia kwa jicho la kufunguka mara mbili. Mwangalie kijana wako vizuri, sio kumbabaisha babaisha, kumpeleka huku na kule, ukafikia mahala ukamharibu au akachoka kijana mwenyewe kutokana na kumhangaisha. Tuwasimamie vijana wetu, wasome, wawe ni vijana ambao waliokuwa wazuri, ili waje kutukumbuka wakati wa kufa kwetu, kwa sababu hawa ndio ambao watakao kusomea wewe dua mbalimbali. Hawa ndio watakukumbuka kwa wema kutokana na yale ambayo ulioyaandaa kabla ya kufa kwako. Inshallah, dakika 5 zimepita na zimeongezeka, nitasamehewa kwa hili kwa sababu kuna jambo ambalo nilipenda kulizungumza na alhamdulillah nimelizungumza. Allah ajalie haya yawe katika mizani ya hasanati zetu. Lakini pia ningependa kuambia wazazi tuongeze jitihada. Unapoona kijana wa mwenzio amesoma au kijana wako amesoma, kaza buti, ongeza jitihada. Usikubali Allah akakuchukua kijana wako hajamaliza juzuu 30. Kwa hiyo kaza buti, na hujui lini utaondoka. Kwa hiyo kaza buti, jitahidi kijana afikie katika level nzuri. Unapoondoka anajua ya kwamba mama kaniachia jambo fulani au baba kaniachia jambo fulani, kwa sababu almar'u hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman wa'a. Mtu ni mazungumzo baada ya kufa kwake, kuwa ni mazungumzo mazuri baada ya kuondoka. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah nimepewa kazi moja hapa kabla ya kuacha maiki hizi, kumkaribisha Imam Mas'ud, Shekhe au imamu mkuu wa Masjid Fatima Chang'ombe, aje aendeleze na awasalimie Waislamu, na nasaha zake pia zinahitajika mahala hapa.
Shukran Sheikh Masud, falyatafadhal mashkur.